I thank the Almighty Allah who granted me the strength, courage and confidence to withstand this trying experience subjected to me.
Wiki moja tangu aliyekuwa gavana wa Wajir kung'atuliwa kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye, mzozo wa uongozi bado unanukia na kutishia amani ya serikali ya kaunti hiyo. Leo hii asubuhi, viongozi kutoka eneo la Wajir waliitisha kikao na wanahabari kuonyesha umoja wao kwa gavana mpya Ali Mukhtar ambaye alikuwa naibu gavana kabla ya kuapishwa Jumanne iliyopita kwa mujibu wa katiba na sheria za ugavana kuchukua mamlaka.
The MP, Wajir East and Wajir Town.
Gavana huyo mpya Ali Mukhtar amemlaumu aliyekuwa gavana Abdi Mahmud kwa kudorora kwa sekta kadhaa za kaunti hiyo na kumtaka aachane na kesi iliyowasilishwa mahakamani ili kuruhusu wenyeji wa kaunti ya Wajir kuendelea kupata huduma walizokosa wakati wa uongozi wake.
Issues that were enumerated very well by the assembly, though some were said to have not been substantiated, are all true.
Hata hivyo, amri kutoka mahakama ya Meru iliyopaniwa kuzuia kuapishwa kwa naibu gavana ilitolewa, kwani hafla ya kuapishwa kwa Ali Mukhtar ilikuwa imekamilika.
To form a new alliance. Is it?
Baraza la magavana halikufurahia uamuzi wa bunge la seneti na bunge la kaunti ya Wajir wa kumng'atua gavana Abdi, jambo ambalo lilionekana kuwasuta viongozi hawa.
As the political leaders, we are 100% united behind the new governor. Any other side source will have to wait its own time.
Dakika chache baadaye, gavana huyo wa Wajir alijitokeza mbele ya wanahabari kutetea mamlaka yake akidai kuwa kung'atuliwa kwake kulifanywa kwa nia mbaya na ulichochewa na siasa.
I am perturbed by the behavior of some of Wajir political leaders who hurriedly conducted and officiated an illegal swearing in ceremony in an attempt to remove popularly elected governor from office.
Abdi analalamikia ukiukaji wa amri za koti katika kutekeleza shughuli ya kuapishwa kwa naibu wake. Abdi anadai kuwa kesi iliyoko mahakamani inamruhusu kuendelea kuhudumu kama gavana hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa.
The import of these orders was that the entire findings and resolution of the Senate to remove me from the office was rendered ineffective, inapplicable, and non-operational.
The consequence thereof is that the governor remains the governor and there are no two centers of power in Wajir County.
Whatever outcome, we'll abide by. Until that happens, we have a duly sworn in governor.
Licha ya hayo yote, Abdi anadai kuwa hana utesi na gavana mpya Ali Mukhtar. Martin Opiyo, K24 TV.